بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema Ad-Doktor Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, as-sababu al-awwal, sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza katika zile asbabi ambazo hupatikana mtu kujikinga kutokamana na uchawi, kadhalika kijicho. At-ta'awudhu billah, ni kuomba kinga kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kuomba kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri sihri, kutokamana na shari ya uchawi. Uchawi upo, Waislamu wanaitakidi kwamba uchawi upo, ila wanaitakidi ya kwamba uchawi haudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unaathiri. Uchawi unatia maradhi, uchawi unatia kichaa, uchawi unatenganisha baina ya mke na mume wake. Kwa hiyo uchawi upo, ila haudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema katika Qur'an, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hawakuwa wao wachawi wana uwezo wa kumdhuru yeyote isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Allah aidhinishe. Kwa sababu ya kwanza ambayo kwako itakuwa ni kinga kutokamana na uchawi na kijicho ni kujikinga kwa Allah, kimbilia kwake Allah subhanahu wa ta'ala na ukamuomba akulinde na kukinga kutokamana na shari za sihr, uchawi, wal hasad na husda. Anasema Sheikh hafidhahullah, fa awwalul asbabi huwa at-ta'awudhu billahi azza wa jalla, sababu ya kwanza ni kuomba kinga kwa Allah azza wa jalla, min sharri saharati, kutokamana na shari ya wachawi, wal hasidina, na wote wenye husda, watahassunu bihi, na kuomba kujikinga, kupata kinga na ngome kwake yeye Allah, wallujuu ilaihi, kadhalika na kukimbilia kwake subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, qul a'udhu birabbil falaq, sema a'udhu birabbil falaq, kwa maana a'tasimu wa altaji'u, ninakimbilia kwa kuomba kinga kwa Mola wa asubuhi, birabbil falaq, kwa Mola wa asubuhi. Min sharri ma khalaq, kutokamana na shari ya vile alivyoviumba watu, kutokamana na shari zao, majini kutokamana na shari zao, wanyama kutokamana na shari zao, Anaomba kinga Muislamu kwa Mola wake amlinde kutokamana na shari ya kila chenye shari. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokamana na shari za giza au usiku, idha waqab, pindi unapoingia giza linapoingia likawagubika watu, wakati huu linapoingia lile giza, roho nyingi zenye shari hutawanyika, kadhalika wadudu na wanyama almuudhiya, wenye maudhi ambao wanaweza wakamsababishia madhara yoyote. Min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokamana na shari ya giza pale linapoingia. Ndio kipindi pia ambacho mashaitani wanatawanywa kwa wingi. Wa min sharri nafathati fil uqadi, na kutokana na shari za wachawi, annafathati, wachawi wenye kupuzia, fil uqadi, katika mafundo, wanapuzia katika mafundo. Annafathat kwa maana as-sawahir, ambao wanaomba msaada juu ya uchawi wao kwa kupuzia kwenye mafundo walioyafunga, wakizungumza maneno ya kuomba msaada kutoka kwa mashaitani na vitu kama hivyo. Wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokamana na shari za hasidi, hasidi yule ambaye anapenda fulani au akina fulani waondokewe na neema zao walizopewa, huyu ni hasidi. Au hasidi yule ambaye anachukia neema aliyopewa ndugu yake, akawa anachukia kwa nini fulani kapewa kadha, huyu ni hasid ambaye wanatakiwa umuombe Allah kukingi na shari zake. Wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokamana na shari za hasidi pale anapohusudu. Ahlul ilmi wanasema sura hii ambayo ni suratul Falaq imekusanya aina zote za mabaya duniani. Kila baya limeingia katika hizi aya, kila baya. Hasid ameingia hapa, roho mbaya ameingia hapa, chenye kudhuru mwanadamu anayedhuru, jini anayedhuru, wanyama wanaodhuru, vyote vimeingia, kila mabaya yameingia katika hii sura. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema annafathati fil uqadi hunna as-sahirati, nafathati hunna as-sahirati, ndio wale wachawi wa kike, allati yanfuthna fil uqadi, wanaopulizia katika mifundo. Mfundo wa kitambaa, amechukua kitambaa amefunga fundo, au kamba amefunga fundo, au uzi amefunga fundo, alafu wanapulizia, wanatemea vimatemate fulani hivi, upepo wenye matemate na maneno fulani ya kichawi ya kuomba msaada kwa mashetani wanayosema, tayari wakiwa washadhamiria ubaya katika nafsi zao na mioyo yao. Nataka huyu afanywe kadha we kadha we kadha we kichaa huyu, na maneno mengine wanayosema yasiyoeleweka, kutaja majina ya mashaitani na waungu wao wa batili. Yanfuthna fil uqadi, wanapuzia katika mafundo, liamali sihri, kwa ajili ya amali ya kiuchawi. Ili jambo kwa wanawake ni kwa kiasi kikubwa. Wayadkhulu fi dhalika arrijalu, na pia huingia kwenye annafathati wanaume. Sio kwamba annafathati ni wanawake peke yao, pia wanaingia wanaume. Ndio maana wamesema baadhi ya ahlul ilm annafathat, anasema as-sawahir, as-sawahir, anasoma visomo vyao wakipuliza kwenye mafundo hayo, kisomo hakieleweki, lakini ndani yake kuna majina ya mashaitani kwenye kila fundo Analifunga husema yale maneno, kisha anafunga jingine, kisha anapuliza na anasema yale maneno, ilhali nafsi yake ni khabitha, ovu, mbaya. Turidu shakhsan muayyanan, anamkusudia mtu maalum kwa kunuia kabisa, amemnuilia. Alafu huu uchawi unamuathiri yule aliyefanyiwa uchawi huu, unamuathiri kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakasema baadhi ya ilmu kama alivyosema Sheikh Abdul Razzaq, an-nafathati hunna sahirat, ni wale wachawi wa kike. Kwa nini wamekuwa wao? Wakasema baadhi ya ilmu, amewataja Allah an-nafathat ikiwa na maana kwamba wanawake wachawi, kwa sababu wao wanawake kutokamana na aina hii ya uchawi wao ndio wako wengi sana. Lakini pia kuna ihtimali ikawa imekusudiwa annafathati, Allah amezikusudia nafsi, sio annafathati wanawake wa kichawi. Kakusudia nafsi, nafsi ovu zenye kupulizia. Kwa hiyo zinaingia nafsi za wanaume, zinaingia nafsi za wanawake, kama alivyosema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah. Kwa hiyo imewekwa jamu hiyo annafathat, kwa maana al-anfus, nafsi nafathat, anfus, nafsi nyingi, annafathat, kwa maana zinaingia nafsi za wanaume na nafsi za wanawake. Au annafathat wakusudiwa wachawi wa kike. Kwa nini wamekusudiwa wao bil khusus? Kwa sababu wao kwa aina hii ya uchawi aghlab, maana ni mara nyingi zaidi wao ndio wanaofanya haya, na yote mawili ni sawa. Anasema wa innama khussat an-nisa'u bidhikri, wametajwa kiumaalumu wanawake kwamba annafathati, kwa maana ile ya kwanza kwamba wanawake wa kichawi, bidhikri wametajwa hawa, wamehusishwa kwa utajo likathrati wuqu'ihi minhunna, kwa sababu wa wingi wa kupatikana aina hii ya uchawi kutoka kwao wanawake hawa, vibibi, vitu vizima, vizee, ajuza, vitu kama hivyo. Tukisema at-ta'awudh, mtu aombe kinga, hakika ya al-isti'adha ni nini? Anasema wa haqiqatu al-isti'adha, na uhakika wa kuomba ulinzi au kinga, ulindwe au ukingwe, annaha firarun, ni kule kukimbia, min shay'in, kukikimbia kitu, takhafuhu wa takhshahu, unachokihofia na unachokichelea, unakikimbia unakwenda kwingine, ila kumwendea yule ambaye man yahmika, kumwendea yule ambaye atakuhami, wayaqika minhu, na atakukinga kutokamana na hicho. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kujikinga na haya ni at-ta'awudh billah, Kuomba kinga kwa Allah kutokamana na kile unachokichelea, sihiri na kijicho. Unakimbia kwa nani juu ya hicho unachokichelea? Unakimbilia kwa Allah. Wallahu azza wa jalla wahdahu, na Allah peke yake, alqadiru, ndiye mwenye uwezo, ala ismati man ista'adha bih, juu ya kumlinda, naam, yule ambaye kwamba atakimbilia kwake kwa kuomba kinga. Peke yake ndiye mwenye uwezo wa hilo. Wadafi'i sharri anhu, na kumdifai kadhalik, kumwekea ngome, naam, kutokamana na shari ya kitu hicho, kumuondoshea shari hiyo. Yeye peke yake ndiye mwenye uwezo huo. Wa himayatihi, na yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumhami, mimma yakhafuhu, kutokamana na yale anayohofia, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah azza wa jalla katika suratul A'raf aya ya 200. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu samii'un alim. Wa imma yanzaghannaka, na imma ikusibu wewe Muhammadi kutoka kwa shaitani ghadhabu. Ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, imma ikusibu wewe nabii kutoka kwa shaitani, ikusibu ile hali ya wewe kughadhibika kulikotokamana na shaitani, ukaghadhibika, amekuchochea shaitani. Imma kughadhibika, nazghun ina maana zote, amekuchochea kwa ghadhabu, kughadhibika, au amekusibu wewe kwa kukupa waswasa, au amekusibu shaitani kwa kukubweteza ukabweteka katika kuifanya khairi fulani. Nazghun hiyo pia amekusibu kwa nazgh, amekubwetesha ukabweteka. Watu wanakwenda kusali, wewe akakutia nyong'onyo, nazghu ya shaitani hiyo. Unasikia dhana alfajiri, wewe wajibiringisha kwenye kitanda, nazghu ya shaitani hiyo. Au kule kukuhimiza kuyafanya mambo mabaya, fanya, nenda, nazghu ya shaitani hiyo. Sababu nazghun inaingia kwenye yote haya tuliyotaja, ghadhabu, kukubwetesha katika kuyafanya na kuyaendea ya kheri, au kukuhimiza katika kuyafanya mabaya na ya shari. Amekusibu shaitani. Ima ikitokea ewe nabii amekusibu shaitani kwa nazghun ya kukutia waswasa, au ya kukubwetesha ukabweteka katika kheri na yenye manfaa, au kukutia uvivu walkasal walkhumul. Ukipatwa na hiyo hali, fasta'idh billah. Unaona Allah anamwambia mtume wake hapa, fasta'idh billah, kimbilia kwa Allah hali ya kuwa ni mwenye kumuomba Mola wako al-awadh, kinga, akukinge, kukinge, muombe Mola wako akukinge huyo shetani. Innahu sami'un, hakika yeye Mola wako ni mwingi wa kusikia kauli zote, alimun, ni mjuzi wa kila jambo. Kwa hiyo tutaka Allah tunapopatwa na nazghun za shaitan, sisi tumkimbilie, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka katika suratul Mu'minun 97 98, anamwambia mtumewe alayhi salatu wassalam, anamwambiaje? Anamwambia waqur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Waqul, nasema ewe Muhammad, kumwomba Mola wako, sema rabbi a'udhu bika, ewe Mola wangu mlezi, a'udhu bika, nakimbilia kwako, nakimbilia kwako, na naomba kwako kinga, naomba kutoka kwako himaya, min hamazati shayatini, kutokamana na hamazati za mashaitani. Hamazat, mguso wa shaitani, mguso, an-nasakh, an-nakhs, anaita an-nakhs. Na asli ya hamazat, hamaza ad-daf'u bil yad, ni mtu kumsukuma kwa mkono. Kwa hiyo hapa Allah anamwambia mtume amuombe aseme a'udhu bika min hamazati shayatini, kwa maana najikinga kwako kutokamana na upotoshaji wa sheitani, kule kunisukuma kwao mimi kuyaendea maasi. Ndio asli alhamazat, ad-daf'u bil yad, kusukuma kwa mkono katika lugha ya Kiarabu asli yake ndio hiyo. Kwa hiyo hamazati shayatini, msukumo wa shaitani, najikinga kwako kutokamana na msukumo wa shaitani na ushawishi wake wa mimi kuyaendea maasi. Hamazati shayatini, misukumo ya mashaitani. Kuna kijichuma walikuwa wakitumia wa zamani wapanda wanyama, Kazi yake ni kumchapa mnyama ili akimbie au atembee vizuri. Kinaitwa al-mihmaz. Mihmaz kinamfanya mnyama atembee kwa haraka, achapuke. Kwa hiyo hamazati shayatin ni ule ule msukumo wa mashaitani na ushawishi wao wa mimi kuendea maasia. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako kadhalika. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako Rabbi, ewe Mola wangu, an yahduruni, an yahdurun, najikinga kwako kutokamana na wao kunihudhuria mimi katika kila jambo miongoni mwa mambo yangu, wasinisogelee, wasinihudhurie, wasinikaribie. Na kuomba kadhalika Mola wangu wasinikaribie hawa kwenye mambo yangu yote. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Hizi ni da'awat Allah anamfunza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba amuombe Mola wake aseme haya: a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da'awat kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiye al-ma'sum, wanasema ndiye aliyekingwa, lakini bado tunamuona anamuomba Allah amkinge kutokamana na hamazati shayatin. Katika hili kuna taalimu, taalimu lilmu'minin, wanafunzwa waumini hapa. Katika hili kuna mwongozo, irshadul lahum, wanaongozwa waumini wa Kiislamu ila allujui daiman ila khaliqihim, kwamba wakimbilie mara zote kumkimbilia Mola wao, ili Mola wao awakinge wao kutokamana na wasawis za mashaitan, mpapaso na mguso wa shaitan na msukumo wa mashaitani na ushawishi wa mashaitani na mengineyo. Ikiwa mtume ambaye amekingwa huyu anaambiwa amuombe Mola wake juu ya haya, vipi umma, vipi Waislamu, wafuasi wa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana katika miongoni mwa adhkari za ufunguzi wa swala alizokuwa akisoma mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minash shaitani rrajim wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Hadithi ametaja al-Imam Abu Abdullah ibn Majah kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Inaanza Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, alafu mwisho inakuja Allahumma inni a'udhu bika minash shaitani rrajim wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako kutokamana na shaitani aliyewekwa mbali na rehma, wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wa hamzihi, na waswasi wake anawatia watu na shubuhat, wa nafthihi, na mpulizo wake, anapuliza huyu, puliza kwenye mioyo ya watu. Mtu anajiona amekuwa kama vile putu, kama mkubwa, anakuwa na kibri, amepatwa na nafkh, kapulizwa na shetani, akajiona mkubwa, wenzake wote akawaangalia biaini alihtiqari, kwa jicho la dharau, kapulizwa na shetani. Kama mtu anapita anajiona yeye kwamba yeye ndo mkubwa, yeye ndo kadha, yeye ndo kila kitu, kapulizwa na shetani, ana nafkh ya shetani, kampuliza, kapulizika, akawa kama vile futuza au puto. Hiyo ni nafkh. Wa nafthihi, na mashairi yake, mashairi yake yote haya anayatumia shetani katika kuwapotosha wana wa Adamu, ima hams kwa maana ya waswasa na shubuhat, au nafkh kwa maana mpulizo wake, au nafth kwa maana mashairi yake. Watu wanapotoka kwa kusikiza mashairi, wanapenda kusikiza nyimbo, wakadhaa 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 na mengineyo na mengineyo. Kwa hiyo Mtume akawa anamuomba Allah amkinge kutokana na shetani na nyavu zake hizi anazowindia wana wa Adam. Fallahu jalla wa ala, au fallahu azza wa jalla la yukhayyibu abdan, Allah la yukhayyib abda, la yukhayyib abda, hamnyimi mja matarajio, hamnyimi mja yale matarajio yake.
Anayoyatarajia. Mja gani huyo? Istaadha bihi, yule aliyeomba ulinzi na kinga kupitia yeye Allah. Allah hamuachi bure. Bihaqin, aliyemuomba Mola wake kwa haki, Allah hamuachi bure huyo. Wa sadaqa fi iltijaihi ilayhi, na akawa mkweli huyo mja katika kule kuelekea kwake kwa Mola wake. Wa'tisamihi bihi, na kule kuomba kwake hifadhi kutoka kwa Mola wake. Fa innahu ta'ala, kwani hakika yeye Allah aliyetukuka, yakfihi, atamtosha, atamtosha. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allah, ewe nabii anayekutosha wewe ni Allah. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah pia anawatosha wale watakaokufuata kiukweli katika Uislamu, Allah atawatosha. Man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, atakayemtegemea Allah, Allah anamtosha, Allah anamtosha subhanahu wa ta'ala. Hahitaji awe na bunduki wala hahitaji kuwa na kadha, Allah anamtosha. Fa innahu ta'ala yakfihi, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. Wa yu'inuhu, na atamauni na kumsaidia. Wa yahfadhuhu, na atamhifadhi. Wa yuwaffiquhu, na atampa tawfiq, kama alivyosema kwenye Qur'an aya 101 ya surat Ali Imran, wa man ya'tasim billahi, na yeyote atakayemtegemea Allah na akashikamana na Allah akakimbilia kwake, faqad hudiya, kwa hakika huyo ameshaafikishwa, amepewa taufiki huyo, ila siratin mustaqim, kuna kwa njia iliyonyooka. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kukukinga wewe kutokamana na hasad, sihr, chawi, vijicho, roho mbaya za watu, ni wewe mara kwa mara umuombe Mola wako kinga, ukinge. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Omba hizi dua. Ukipata na nazgh yoyote ya shaitan, sema rudi kwa Allah. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukifanya hivyo Allah anakukinga, lakini uwe mkweli katika maombi yako kumwomba Allah, uwe mkweli kama alivyosema Sheikh hapa, la yukhayyibu 'abdan ista'adha bihi bihaqq wa sadaqa fi iltijai, akawa mkweli, sio kama ajisemea semea tu anayosema hana yakini nayo, au anajisemea semea anayosema hayajui, kazungumza tu kwa Kiarabu maana yake hajui. Huyu hatoingia katika haya, sababu kwanza mwenyewe hajui anachokiomba. Naam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah tutasoma asababu athani, sababu ya pili katika asbabu za kukupa wewe kinga kutokana na uchawi na vijicho na mengineyo. Wabillahi tawfiq. Atakayekuwa na swali lolote kwenye darasa kama hivi aandike karatasi, baada ya swala nipewe, alafu kesho biidhnillahi alkarim siku ya pili yake ima tuanze na swali alafu tuingie kwenye darasa. Tuna utaratibu huo inshallah. Atakayekuwa na swali kwenye mada kama ya leo ataandika karatasi alafu ataleta. Hatutojibu leo kwa leo. Kesho kabla ya darasa tutasoma maswali mawili matatu alafu tunaingia kwenye darasa inshallah.